Halina hata wiki moja tangu limefunguliwa, kwa hiyo ni mapema kusema chochote mimi na Young Africans. Haya ni maneno ya nahodha wa klabu ya Young Africans Bakari Mwamnyeto. Utamsikiliza vizuri kwa kina, kwa upana, akieleza hatima yake ndani ya klabu ya Yanga. Je, ataendelea? Utamsikiliza vizuri. Tunaye hapa kapteni wa makombe wa klabu ya Young Africans. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim. Kabla hujamsikiliza, nikupe tu taarifa njema kutoka Bati Quality. Hawa ni mabingwa kutengeneza mabati bora na ya kisasa, wanapatikana Tanzania nzima. Unaweza kuwasiliana nasi hapo katika namba iliyo katika bio zetu juu katika mikurasa zetu YouTube au Instagram ili uweze kujipatia mabati bora. Kumbuka Bati Quality wana mabati tofauti tofauti, wana mabati ya migongo mipana, aina ya chenga chenga na mengine yote yanapatikana. Kumbuka wana warranty zaidi ya miaka 10. Usafiri ni bure unaponunua mabati na Bati Quality wanakusafirishia popote pale ulipo, na misumari unapewa kama ofa ya bure kwa ajili ya kufanya ujenzi wao kabisa. Popote ulipo wasiliana nao, huu ndio muda wa ujenzi bana. Kama unahangaika hangaika na ujenzi, waone Bati Quality, hao ndio suluhisho la ujenzi, hususan katika swala zima la paa, kwani wana mabati yalo bora na ya kisasa kabisa, yameaminiwa Tanzania nzima. Bakari Kasim, nilikuwa namalizia malizia mabati Quality. Una lipi la kuzungumza kwenye Bati Quality kabla hujamsikiliza Bakari Mwamnyeto kwa upana?
Katika bati quality mi nadhani mabati ya mgongo mpana haya kwa aina ambazo nyumba ambazo watu wanatamani kujenga sasa hivi waende Bati Quality hapo pia, na watapewa ushauri wa kitaalamu kwamba kwa aina ya nyumba ambayo unataka uijenge, tunakushauri kitaalamu zaidi kwamba utumie paa la mgongo mpana, chenga chenga au vigae.
Huo ni ushauri wa kitaalamu au ushauri wa kiujenzi? Huyu hapa Bakari wa Makombe ndani ya klabu ya Young Africans, Bakari Mwamnyeto akieleza hatima yake na klabu ya Young Africans, yupo au hayupo? Huyu hapa.
Inshallah, tuseme inshallah, sababu bado kwamba dirisha imefunguliwa sasa, hata wiki bado, tuseme inshallah.
Unaweza katukumbusha kidogo?
Hamna, sababu katika mpira ni mchezo wa mistake. Mchezo wa mistake, kwa sababu mistake isharukia, sio tena kujiweka kichwa chini, kujiinamisha, kuwaza, sababu tupo katika mbio za kutetea ubingwa wetu. Mimi mwenyewe ndo kwa sababu kama naoza kama kiongozi nilisema mwenyewe imara na kuambia wachezaji wenzangu kwamba ile ishapita, tuendelee kuzidi kupambana katika kutafuta ubingwa wetu.
Huyo ni captain wa klabu ya Young Africans ambaye amehusika kwenye makombe yote matano ya klabu ya Young Africans. Ukauliza yeye ameyanyanyua yote, kama zile wanasema kunyanyua kwapa, amehusika kunyanyua kwapa mara tano ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini ikiwa naulizwa hatima yake ndani ya klabu ya Young Africans, na taarifa zikiwa zinaelezwa kuwa klabu yake ya zamani au alikotoka Coastal Union tayari wanapushi kuona kama anaweza akarejea nyumbani. Tuanzie hapa, Bakari Mwamnyeto, mtu anaweza kuuliza ni wakati wake sahihi wa kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans kabla ya yale alokuja kuyazungumza, changamoto aliyokutana nayo msimu huu akizungumza moja ya mechi ya Dodoma Jiji. Kwanza binafsi yeye ndani ya klabu ya Young Africans, ni wakati sahihi wa yeye kukiachia kitambaa akamwachia mtu mwingine na akatafuta njia nyingine, au Young Africans bado wanamhitaji Bakari Mwamnyeto kuendelea msimu wa 26 27? Bakari.
Kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, wa jina wangu wote tunaitwa Bakari hapa. Ingawa mwenzangu anatokea Tanga Pwani kule, alafu sisi wengine tunatokea katikati. Katikati hapo nisimalizie kwamba ya jiji au nchi. Bwana,
Utamalizia yenyewe utasemaje?
sasa kusema kwamba kuondoka ni muda sahihi au sio wakati sahihi wa kuondoka, kwanza tuiangalie historia ya Bakari Nondo Mwamnyeto ndani ya Young Africans.
Yeah, na Young Africans ndio.
Bakari huyu ambaye kuna kipindi kirefu sana alikipitia akiwa nje, kwa maana sio kwa majeraha, akiwa nje kwamba kutokana na kiwango chake kimeporomoka au kushuka, kiapelekea mpaka watu kuanza kupiga kura kwamba kwa nini tuendelee kuwa na kapteni ambaye hachezi kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio. Ndio.
Watu wakataka wampe Dickson Job kitambaa cha unahodha moja kwa moja, lakini Job kwa heshima Mwamnyeto akasema kwamba ataendelea kuwa kiongozi ndani ya uwanja pale ambapo Mwamnyeto hayupo, ila heshima yake kwa Bakari ni kubwa, kwa maana alimpokea pale akiwa kijana mdogo, akampa vitu vingi mpaka tukamwona the big brain defender BBD.
Ndio.
So kwa Mwamnyeto kuna nyakati ambazo unaizungumzia Yanga kwenye prime yayo, Yanga ambayo ilifanya vizuri.
Ndio.
Mwamnyeto hakuwa regular starter kwenye kikosi kile, ingawa alikuja nyakati ambazo klabu ilikuwa inamtaka aje kuisaidia, anakuja anaisaidia. Nazungumzia michuano ya kimataifa, alikuwa anapacha pale nyuma ni Dickson Job pamoja na Ibrahim Hamad Bacca. Mwamnyeto alikuwa anasubiri mbao ndefu kipindi cha Nabi, hata kipindi cha Miguel Gamondi. Ila nyakati ambazo kuna changamoto katika mmoja wao, ndo mwalimu huwa ana opt kwenda na Bakari Nondo Mwamnyeto. Alikuwa na makosa ambayo mara kwa mara amekuwa yakigharimu timu, na watu wakiona kwamba wewe ni kapteni, mtu ambaye unapaswa kuongoza kwa mfano, Unapaswa waoneshe vijana wadogo ambao leo wanatamani kuja kucheza Yanga kwamba unapokuwa kapteni wa Yanga, unapokuwa beki kiongozi pia katika safu ya ulinzi ya Young Africans, inapaswa ucheze hivi.
Ndio.
Kuna makosa kwako hayatakiwi kuonekana, na kama yakionekana yasiwe na mwendelezo ya kuendelea kuonekana kupitia kwenye miguu yako wewe hapo.
Ndio.
Kwa hiyo Mwamnyeto alikuwa na makosa ambayo kwa namna moja au nyingine yalikuwa yanaipeleka Yanga kwenye sehemu mbaya. Nitakukumbusha msimu uliopita, game dhidi ya Dodoma Jiji, game ndo game ya kwanza Yanga anapoteza dakika 90 kwenye mchezo wa NBC Premier League dhidi ya Dodoma, mabao mawili. Ni makosa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ya kwanza anaukwepa mpira, kipa anajua Mwamnyeto anaucheza, mpira unakuwa kambani. Ya pili anataka kuclear, anajifunga mpaka inapelekea Djigui Diarra anajitoa, anajiwithdraw kwenye ile mechi baada ya kuona clean sheet yake imevunjika. Kwa hiyo anaondoka akiwa wakati sahihi, naweza nikakwambia ndio, kwa sababu ana makombe matano ya NBC Premier League pamoja na CRDB Federation Cup, weka Community Shield mule, eka na medali ya CAF Confederation Cup, ana robo finali ya CAF Champions League, hapo hapo ana medali ya Muungano Cup.
Ndio.
Kwa hiyo ni kama kapteni wa makombe pia. Tutamkumbuka kwamba wakati akiwa kapteni yeye katika kikosi cha Young Africans amebeba makombe na ameifikisha timu kwenye sehemu za mbali zaidi, kama mtangulizi wake Nadir Haroub Cannavaro ambaye alikuwa kapteni akiwa kwenye eneo la ulinzi kama lile. Sasa anaondokaje? Hapo ndo itaamua kwamba ni sahihi kwake au sio sahihi. Kwa maana je, unaondoka wakati ambao Yanga inakuhitaji au unaondoka wakati ambao umeona kwamba huioni nafasi yako ndani ya Young Africans.
Ndalenga.
Ukienda kimsingi, beki kiongozi unamruhusu mpaka amalize mkataba na klabu, na tayari kwamba yupo nje ya mkataba zaidi ya wiki mbili, bado hakuna mazungumzo yoyote rasmi ambayo mmeafikiana. Kwa maana ni kama klabu imejaribu kumuonesha kwa mkono mmoja kwamba ni kama Mwamnyeto hatukuhitaji tena, lakini kutokana na ile heshima ambayo walifanyia Mwamnyeto ni kama nao wanashindwa kwa sasa kumfuata na kumkabili moja kwa moja kwamba hatuna mpango na wewe. Ni kama wanamwacha ajipige mwenyewe risasi ya mguuni, aamue kukubali ofa nyingine atembee. Lakini mchezaji ambaye klabu inamhitaji akibakisha miezi 6 tu, lazima klabu kwamba ianze zile harakati za kuhakikisha kwamba inamshawishi ili kuweza kurenew contract ili aendelee kuitumikia timu. Kwa hiyo kwa Mwamnyeto ukiangalia vile vitu ambavyo amepitia ndani ya Young Africans, nadhani kwake itakuwa ni nyakati bora zaidi akiondoka. Katikati hapa aliomba mpaka mapumziko ili kujiepusha na kelele, kebehi, kauli zisizofaa kutoka kwa mashabiki wa Yanga ambao hawaridhishwi na mwendelezo wa kiwango chake. Na Yanga ilikuwa inaishi na jinamizi kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Jinamizi lipi? Kwa maana wanasema kuna kiwango ambacho tulikufanya tukusajili ukatuonesha, alafu baada hapo kimepotea. Kile ndo hatukione, tunamtaka Mwamnyeto yule. Sasa Mwamnyeto wakati akiwa anajitafuta kurudi Mwamnyeto yule ambaye wana Yanga walikuwa wanamhitaji, akajikuta ndo akijipoteza zaidi kwamba kuliko yani alikuwa kwenye afadhali, akajikuta yupo kwenye eneo kwamba anahitaji kuombewa Mungu kwamba ili acheze.
Ila acheze.
Hata namna muda ambavyo alikuwa akipata mpira mguuni, unaona ni mtu ambaye alikuwa akifanyiwa pressing, ana pressure na utupa mpira ovyo. Ni mtu ambaye alikuwa anasema anapiga back pass nyingi sana. Ni mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba hayupo makini sana, muda wote inawezekana anaweza akasababishia timu matatizo. Kwa hiyo mkataba wako umeisha, wananchi hawakudai, wewe huwadai wananchi. Kama mimi ningekuwa Bakari Nondo Mwamnyeto, ningetafuta malisho sehemu nyingine.
Ndio. Huyu ni Bakari Kasim kwa upande wa Bakari Mwamnyeto akizungumza kwamba ni wakati sahihi yeye binafsi kwa mtazamo wake ni wakati sahihi wa Bakari Mwamnyeto kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans. Hayo ni mawazo ya Bakari Kasim. Je, wewe shabiki wa klabu ya Young Africans lakini mdau wa soka, ni wakati sahihi wa Bakari Mwamnyeto kuondoka ndani ya klabu ya Young Africans baada ya kuwa amenyanyua makwapa, unaweza kusema makwapa matano ya ubingwa wa ligi kuu akiwa kama nahodha, akiwa amevalia kitambaa ndani ya klabu ya Young Africans miaka 6 akiwa na klabu ya Young Africans msimu wa 2021 alikosajiliwa akitoka Coastal Union ambako alifanya vizuri, unaweza kusema miongoni mwa mabeki bora ndani ya klabu ya Coastal Union wakati anasajiliwa alikuwa ni Bakari Mwamnyeto. Huwezi ukaacha kumzungumzia kiongozi. Ulizungumza mwanzoni kwenye session kuhusu Bakari Mwamnyeto na ndicho alichokizungumza hapa. Mtazamaji atakuwa amemsikiliza vizuri Bakari akizungumza kuwa miongoni mwa kitu ambacho ni mechi dhidi ya Dodoma Jiji ambayo Young Africans walifungwa na yeye akihusika.
Ndio.
Inapotokea situation kama hii ambayo Bakari Mwamnyeto alibahatika kuipitia au na baadhi ya nyota wengine wanaipitia, unafanya kosa alafu unajikuta mashabiki wanakuataki.
Inakuwa ni wakati sahihi kama mchezaji kupata funzo kutokana na kila anachokipitia. Bakari anasema ni kitu cha kawaida kama mchezaji. Je, wachezaji wengine ambao hawana ukomavu wanapokutana situation kama hizi, wao wafanye nini? Hasa wenye majina ambao wakubwa na wameanza kufanya vizuri, lakini anakutana na situation labda makosa kama haya ambayo amefanya Bakari Mwamnyeto yanamsababisha mpaka mtu kutoka mchezoni. Bakari.
Kitu ambacho ukiwa kama professional player, kitu ambacho unapaswa kufanya ukiwa kwenye nyakati kama hizi ni kuhakikisha kwamba mashabiki unawapa performance bora zaidi katika mchezo ujao, ili mashabiki wakusamee na ili ufute makosa yako kwa mashabiki kirahisi.
Ndio. Ndio.
Kama uliharibu mechi moja, basi hakikisha mechi inayofuata kwa namna yoyote ile urudi kwenye kikosi cha kwanza na waoneshe performance bora ambayo watasema kwamba kile kilichotokea mchezo uliopita ilikuwa ni sehemu ya mchezo tu, lakini leo katuonesha eneo lingine la ubora wake ambao mashabiki wanaodai. Kwa sababu mashabiki kupiga kelele hawataki kwamba wewe endelee kufanya makosa, wanataka wewe uperform katika level yako yote ya mwisho.
Ndio.
Ukisha perform kwenye level ya mwisho, kunakuwa na faida mbili. Kwanza, faida yako binafsi kama mchezaji; ya pili ni faida kwa timu, sababu inapata matokeo. Kwa bahati nzuri, mimi nilishuhudia the best vision of Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa Coastal Union chini ya Juma Ramadhani Mgunda, akipacha yeye na Ibrahim Ame kwenye ile Coastal Union ambayo ilifanya vizuri sana.
Ndio. Muda ndio.
Sasa baada ya pale alikuja Young Africans, nadhani alicheza vizuri sana mechi za mwanzoni, alafu kuna matatizo aliyopata nje ya uwanja ni kama yaliondoka na ubora wote wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Ni kama sasa amekuwa akicheza na experience kwamba niliwahi kuwa kwenye level fulani, najaribu kuimatch lakini sipati.
Ndio.
Sasa kitendo kama cha Mwamnyeto, miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia mambo mengi sana nje ya uwanja, miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia ukosoaji mwingi sana na mashabiki wa mpira kwa hapa Tanzania kwa miaka hivi karibuni, mimi nitakutajia wachezaji wawili. Nitakutajia Kibu Dennis Prosper, nitakutajia na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Ndio.
Sasa vitu ambavyo vinatofautiana ni personality, kwamba mtu anavyo overcome vipi hivi vitu. Hii inabaki kwa personality ya mtu. Mchezaji mwingine akisemwa au watu wakimwataki anakuwa ni kama chachu ya kumfanya kwamba kwenye mechi ijayo arudi kwa ubora zaidi.
Ndio.
Tuliona kwa Kibu Dennis baada ya kuonekana kama mchezaji ambaye wa kawaida, mashabiki kumsema, alikuja kufunga kwenye dabi hapa mfululizo na mechi ambazo 5-1, bao moja alifunga yeye, mechi ya 2-2 Simba anapata ushindi, anapiga bunduki moja na mshinda Djigui Diarra, Simba anapata bao la pili, anashinda hiyo mechi. Sasa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto amekuwa na hizo in and out nyingi. Yaani kama uyoga kwamba leo mboga kesho sumu. Kuna mechi anakupa kiwango bora, unaweza kama tumaini kwamba Mwamnyeto anarudi. Alafu mechi ijayo anakuja anazingua pakubwa, unasema kwamba nini kimemkuta Bakari? Ni kama mtu ambaye anaenda hatua moja mbele alafu anapiga hatua nne nyuma. Sasa unashindwa kumgarantii kwamba lini tutaona consistency ya ubora wake, kwa sababu hakuna mtu ambaye aoneshi ubora kwenye mpira.
Ndio.
Kila mtu anaonesha ubora, lakini wanapotofautiana ubora wako una consistency. Kama kwenye inabidi tusubiri miezi 6 ili tuone ubora wako baada ya miezi 6 mpaka miezi 6 mingine, kwa maana timu haiwezi kusubiri kuperform katika level yake ya juu kila baada ya miezi 6. Timu inataka perform katika level yake ya juu mechi after mechi, na ukishakuwa mchezaji mkubwa unalipwa pesa nyingi, mshahara mkubwa, watu wamenegotiate na wewe kwenye mambo makubwa sana, wanahitaji kuona muendelezo wa ubora wako ni mechi after mechi. Sasa kwa Bakari kitu ambacho amekikosea, nadhani hii kwa bahati mbaya, sio makusudi yake kwa hivyo, ni kama anashindwa kuweka ubora wake katika njia tunaita kwamba katika njia ya mfululizo au njia ya consistency, kwamba unachotuonesha leo dhidi ya Pamba Jiji, katuoneshe kesho dhidi ya Simba, katuoneshe kesho kutwa dhidi ya Singida Black Star, katuoneshe kesho kutwa tena dhidi ya FAR Rabat, katuoneshe kesho kutwa tena dhidi ya Mamelodi Sundowns. Bakari ni kama amekuwa anachagua mechi hii, anaweza akakuonesha performance nzuri, alafu mechi ijayo akakufikirisha tena. Yaani ni kama maji kupwa maji kujaa, hatuoneshi ule ubora ambao watu tulizoea kumuona nao.
Tenki linabidi likae limejaa.
Yeah.
Huyu ni Bakari Mwamnyeto, lakini ukiulizwa miongoni mwa ndani ya klabu ya Young Africans, tukiwa tunamalizia na mabeki ambao wamesimika watatu ndani ya klabu ya Young Africans, ukimzungumzia Dickson Job, unamzungumzia Ibrahim Hamadi Bacca, unamzungumzia Bakari Mwamnyeto mwenyewe. Unaweza kusema ule ukuta ulikuwa umesimikwa na mabeki imara. Kuondoka kwake labda mpaka sasa ambapo bado hajaongeza mkataba lolote inawezekana, umesema ni wakati sahihi wa yeye kuondoka.
Yeah.
Hawa vijana ambao tayari wamesajiliwa kina Inju na wengine kutoka Mashujaa ambao amesajiliwa Mohamed, hawa wanaweza kuwa ni watu sahihi kukava eneo la pengo la kapteni.
Bila kumkosea heshima Bakari Mwamnyeto, kwa sababu tunapomzungumza Bakari Hatumkosei heshima na tunaheshimu pia kile ambacho wamekifanya kwenye mpira wa miguu mpaka sasa. Ni wachezaji wachache sana wa kizawa ambao wamefika angalau kwenye daraja ambalo ameliweka Bakari Nondo Mwamnyeto. Wengi wanakuja wanatokea, wanaonesha kuna kitu wanaweza wakatupa, alafu wanapotea. Nitakupa mfano, Hussein Kazi alikuja, tukasema kwamba anaweza akafika kwenye level ya Bakari kwa sababu huyu ni mzawa. Mwisho wa siku kwenye dabi moja alifanya kosa ambalo lilimpoteza. Ingawa msimu uliopita akiwa na Namungo FC ameweka rekodi ya kuwa ndo mchezaji ambaye amecheza dakika zote kwenye ligi yetu. Hajakosa hata dakika moja kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho akiwa na Namungo FC 2000 kila. Sasa kwa Bakari Nondo Mwamnyeto, mchezaji anayekuja ili kuweza kufikia daraja la Mwamnyeto, kuna kazi anapaswa kuifanya, kwa maana Mwamnyeto hajaliweka ile daraja kwa bahati mbaya.
Ndio.
Watu hawaodai ubora ambao wanataka uone kwa Mwamnyeto kwa bahati mbaya, kwa sababu kuna kitu ambacho wameshawahi kutuonesha kwa nyuma kwamba naweza nikafanya hiki nikiwa kwenye ubora wangu wa 100%. Kwa hiyo nyota ambaye anataka kuwa kama Bakari Mwamnyeto, kwanza afanye vitu ambavyo zaidi alivyofanya Bakari. Maanake ili uweze kuwa Bakari sasa, fanya zaidi ya Bakari, alafu acha macho ya wapenda soka, acha mpira wa miguu uamue, tuamue kwamba ye amefika level ya Bakari au hajafika. Lakini kumleta kama unamwacha Bakari Nondo Mwamnyeto leo, alafu unamleta mchezaji ambaye hana hata ile robo ya ubora wa Bakari, inakuwa ni kama umeuza bunduki alafu umeleta manati. Lazima tutapoteza hiyo vita.
Musa bunduki umeleta ni manati. Hayo ni maneno ya Bakari Kasim, anamaliza hivyo akimueleza kapteni wa klabu ya Young Africans ambaye amenyanyua makombe matano. Hayo ni ya ligi kuu, sijataja makombe mengine, maana yapo mengi ambayo amenyanyua kama nahodha wa klabu ya Young Africans. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi ya swala zima la mkataba. Akizungumza hapo, umemsikiliza vizuri mwenyewe akizungumza kuhusu hatima yake na klabu ya Young Africans. Mimi nilikuwa ni Hassan Sadam, nilikuwa naye Bakari Kasim aliyesimamia kamera, si mwingine ni Alpha. Tukutane tena wakati mwingine, bye bye.